Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita Doto Biteko ameanza kazi kwa kuzingatia kero za wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata masomo ya sekondari. Biteko ambaye amekuwa na kauli mbiu ya kusema na kutenda jimboni kwake, ameshirikiana na wakazi wa kata ya Igulwa kusomba mawe kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala katika sekondari mpya ya Igulwa ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Kata hiyo ambayo inazalisha wanafunzi 500 kila mwaka kwenda kidato cha kwanza inakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na shule ya sekondari.
Tuna bahati kwamba Mungu ametujalia tuna watoto wengi, lakini maeneo ya kusoma ni machache, na watoto wa shule ya kata hii wanasoma kwenye shule ya kata jirani. Tunataka katika mwaka unaokuja tukamilishe ujenzi wa shule moja ya sekondari na baadaye watoto wa kata hii wasiwe na sababu ya kwenda kwenye maeneo mengine. Tunafurahi kwamba katika kipindi kilichopita tulishirikiana na wananchi hawa hawa tukajenga madarasa kadhaa. Sasa hapa tulipo tunakamilisha jengo la utawala. Tukimaliza kukamilisha jengo la utawala hili, basi shule ile iweze kufunguliwa. Tuna ujenzi pia wa maabara na vyuo, tunaendelea kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru sana wananchi wa Bukombe na hasa wa kata hii ya Igulwa kwa mwitikio wao wa kuchangia shughuli za maendeleo. Nilirudia kuambia kwenye mikutano yetu, mtu anayewaambia kwamba kila kitu kitaletwa na serikali anawapotezea muda. Ukweli ni kwamba wananchi wenyewe lazima washiriki kwenye shughuli za maendeleo. Serikali itatukuta mahali fulani, na ndicho tunachofanya kwa sasa. Tunajenga miundombinu, baadaye huko serikali itakuja ikutane na sisi itusaidie kukamilisha baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu, kutuletea walimu, kutuletea vitabu, kutuletea reagents kwa ajili ya maabara zetu na kadhalika. Lakini shughuli zingine zote sisi wananchi wenyewe kwa pamoja tunashirikiana kwa ajili ya kukamilisha jengo la utawala lile mnaloliona ambalo tunapeleka mawe kwa ajili ya kujenga msingi wake. Shukuru kwamba baada ya serikali kuiomba kwenye wilaya yetu, kama mnavyojua tulikuwa na high school moja peke yake ndio sekondari. Sasa hivi tumepata fedha kwa ajili ya kupandisha hadhi shule mbili ziwe high school, Businda sekondari pamoja na Bukombe sekondari. Tunafurahi kwamba zaidi ya milioni 500 serikali imetuletea kwa ajili ya kukamilisha miundombinu ili tuweze kupata high school nyingine. Kiu yetu ni kuona watoto wetu wakisha kutoka kwenye hizi shule basi wasiende umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Uwezo wa wananchi kwa sehemu kubwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo kuna wengine wanakwama kwenda shule kwa sababu ya nauli tu. Mtu anatoka hapa anaenda Mtwara, nauli yenyewe inamsumbua. Tunataka hiyo huduma ipatikane hapa. Lakini vile vile tuone na watoto wa mikoa mingine nao wanakuja kusoma Bukombe, na wakija kutoka maeneo mengine tutajifunza na kuchangamana zaidi na kukuza Utanzania wetu.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kaa karibu na Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.